Wa taifa la Mungu, karibu tupate somo la Injili pamoja na tafakari siku ya leo ya tarehe 16 mwezi Agosti 2025, siku ya Jumamosi. Injili kadri ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 19 aya ya 13 hadi ya 15. Yesu aliletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, sehemu ya Injili tuliyosikia leo kutoka Injili kadri ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 19 ya 13 hadi ya 15. Bwana wetu Yesu Kristo analetewa watoto, lakini wanafunzi wake wanawazuia. Watoto hawa si kwa umri, bali ni watu wenye sifa kama za watoto, yaani wenye unyenyekevu, wema, upole, wenye upendo usio na kinafiki. Watu hao kwenye jamii za kwetu, mara nyingi watu wenye sifa hizo kama za mtoto mdogo huwa wanakatishwa tamaa na kuzuiwa kuendelea katika hiyo hali yao wanayokuwa nayo. Ndiyo hiyo kuzuiwa kwenda kwa Kristo. Yaani watoto, yaani watu ambao wana sifa kama za watoto, watu wapole, watu wema, watu wanyenyekevu, watu wenye upendo usio na kinafiki. Mara nyingi hawa wanatendewa jeuri na kuonekana kama hawafai katika jamii, wala hawafai hata kuwasogelea sehemu ambazo wale ambao wangetaka kwenda. Watu hao wanakumbana na vizingiti, wanakumbana na changamoto na makwazo. Kumbe watu hao tusikate tamaa. Kuna kama watu ambao wana sifa hizo, tusikate tamaa, kwa sababu ni kwa ajili ya hao au watu wanafanana na hao, ufalme wa mbinguni ni wao. Na sisi tujifunze, kwani ufalme wa mbinguni unatutaka sisi tuwe wema, tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu, tuwe na upendo usio na kinafiki ndani mwetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.